Upande wa mashtaka katika kesi ya mauaji yanayomkabili mkazi wa manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Beatrice Elia Kwai mwenye umri wa miaka 36 anadaiwa kumuua mmewe nyumbani kwa mzazi mwenzie ambaye anafahamika kwa Alfagro Michael Msere mwenye umri wa miaka 43 ameeleza hatua kwa hatua mauaji hayo yalivyotokea. Mfanyabiashara huyo maarufu mjini hapo amedai kuwa kuuawa usiku wa Mei 25 mwaka 2024 katika kitongoji cha Pumwani A wilayani hapo baada ya mshtakiwa huyo kudaiwa kumvizia mmewe huyo akiwa nyumbani kwa mzazi mwenzake na kisha kumshambulia kwa kitu kinachodhaniwa kuwa ni kisu. Kwa mara ya kwanza mshtakiwa huyo alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi Juni 10, 2024 akikabiliwa na kesi ya mauaji namba 15731 ya mwaka 2024 mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Harriet Mhenga na kusomewa mashtaka yake na mwendesha mashtaka wa serikali Henry Daudi. Akisomewa maelezo ya awali PH Februari 10, 2025, mwendesha mashtaka wa serikali Grace Kabu mbele ya jaji wa mahakama kuu kanda ya Moshi Jaji Safina Simfukwe amedai kuwa Mei 25, 2024 mshtakiwa huyo alimuua kwa makusudi mwenza wake baada ya kumfuata mmewe nyumbani kwa wazazi wake. Amedai kuwa siku hiyo ya tukio saa 2:30 usiku mshtakiwa huyo alikwenda eneo la tukio baada ya kumfuatilia marehemu na kumkuta akitoka nyumba ya Ida Sebastian Masawe, mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na marehemu. Baada ya hapo mshtakiwa alianza kugombana na marehemu, na wakati wanagombana mshtakiwa alimchoma kisu na hapo hapo alipoteza nguvu na kuanguka chini. Inadaiwa kuwa baada ya tukio hilo kutokea mshtakiwa alipiga kelele na ndipo alijitokeza mwenyekiti wa kitongoji hicho pamoja na baadhi ya majirani wa eneo hilo. Ameeleza kuwa baada ya mwenyekiti kufika eneo la tukio alitoa taarifa polisi, na polisi walipofika eneo la tukio ambapo walichunguza mwili wa marehemu na kumkuta akiwa na jeraha la kuchomwa na kisu na kitu chenye ncha kali mgongoni, na ndipo walipoanza kufanya upekuzi eneo la tukio kutafuta kisu kilichotumika kumchoma marehemu. Wakati wakichunguza mwili wa marehemu, kaka wa marehemu aitwaye Israel Msele aliwataarifu polisi kuwa baadhi ya mali za marehemu anazo mshtakiwa. Pia alidaiwa mshtakiwa aliwaambia polisi kuwa alichukua simu moja aina ya iPhone na kuweka katika pochi yake, ambayo pochi hiyo aliwapa marafiki zake ambao walifika eneo la tukio baada ya mshtakiwa kutoa taarifa. Aidha, alidai kuwa polisi walitaka mshtakiwa akabidhi pochi hiyo, na walipofanya upekuzi ndani ya pochi hiyo alikuta power bank moja ambayo ilikuwa ni alama ya damu, kisu kimoja ambacho kilikuwa na alama ya damu na mabando mawili ambayo yalikuwa na fedha taslim. Bando moja lilikuwa na thamani ya shilingi 505,000 na bando jingine lilikuwa na thamani ya shilingi 379,000. Na baada ya upekuzi huo, hati ya kukamata, vielezo vijazwa na kusainiwa na mshtakiwa ulioshuhudia upekuzi huo. Amedai kuwa baada upekuzi kukamilika na kuweza kufanyika, mshtakiwa alikamatwa na mwili wa marehemu ulichukuliwa eneo la tukio na kupelekwa hospitali ya rufaa ya Kanda Kaskazini KCMC. Hata hivyo, amedai kuwa Mei 27, 2024 mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi na wa kitabibu katika hospitali hiyo, na taarifa za uchunguzi zinaonyesha kuwa chanzo cha kifo cha marehemu kilitokana na kuvuja damu nyingi kutokana na jeraha alilopata kwenye mapafu. Vile vile kisu ambacho kilikuwa na alama za damu, fulana ya kata mikono, t-shirt ya marehemu pamoja na sampuli ya damu kutoka kwenye mwili wa marehemu, pa benki moja ambayo ilikuwa na alama za damu, sampuli za damu iliyokausha kutoka eneo la tukio, sampuli ya kinywa pamoja na sampuli ya damu zilizochukuliwa na mshtakiwa, pochi moja ambayo ilikuwa na alama za damu ndani yake pamoja na nguo ya kike ambayo ilikuwa na alama ya damu vilipelekwa kwenye maabara ya mkemia mkuu wa serikali Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi wa vinasaba vya DNA. Baada ya uchunguzi wa maabara kufanyika, mpangilio wa vinasaba, kisu kilichokutwa na alama za damu zimeoana na mpangilio wa vinasaba katika Nguo ya marehemu, sampuli ya damu ilichukuliwa katika mwili wa marehemu pa benki moja ambayo ilikuwa na alama ya damu pamoja na pochi ambayo ilikuwa na alama ya damu. Vile vile mpangilio wa vinasaba katika kisu ambacho kilikuwa na alama ya damu ulioana na mpangilio wa vinasaba kutokana katika sampuli ya kinywa cha damu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea ambapo kila mmoja alitaka kufahamu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.